Nasor Saadun, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Nipo fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Azam FC wanasemaje?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Tukianza na kwamba umejifunza kitu gani hasa katika mashindano haya ya kimataifa, nikimaanisha kwamba klabu bingwa.
Nimejifunza vitu vingi na mara ya kwanza yangu kucheza mashindano yale, kwa nimejifunza vitu vingi.
Unaweza kutuambia mawili matatu ambayo ushajifunza mpaka sasa?
Ni mashindano ambayo ukifungwa unatoka. Kwa kila mechi utakayocheza basi inabidi utoe 100%. Yeah.
Kitu gani hasa kiliwakwamisha katika klabu bingwa mpaka mkaishia hatua za awali?
Sisi kama wachezaji na technical bench tumefanya kila kitu kinachotakiwa, lakini ndio haikuwa upande wetu. Yeah, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini haikuwa upande wetu.
Malengo ya Saadun ndani ya Azam FC ni yapi?
Malengo ninajua mwenyewe, sitaki kusema nikawapa pressure watu nikajipa pressure mwenyewe. Kwa malengo ninayo mimi mwenyewe, najua mimi mwenyewe.
Nassor, mechi mbili Azam FC hamna goli lolote. Kwa ninyi kama safu ya ushambuliaji mmejiandaa vipi kukabiliana na hali kama hii?
Sisi kazi yetu kufunga, kwa hiyo kucheza mechi kama hivyo mbili hajapata matokeo sio kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kama mastriker tumekaa chini na kuongea, na inshallah mechi zijazo inshallah naahidi kufanya vizuri.
Kwako wewe kama mchezaji binafsi una malengo gani kwa msimu wa 2024 2025, ukiachana na malengo ya timu kwamba timu kwanza ipate matokeo na mchezaji, lakini pia kuna malengo yako binafsi utakuwa unayo kwamba unatamani labda kufunga kwa msimu goli 10, 15 na kuendelea?
Malengo mazuri ya, kama nilivyosema, malengo ninajua mimi mwenyewe, nitataka nifunge goli ngapi, nitoe assist ngapi, najua mimi mwenyewe. Yeah.
Tutegemee kuona Saadun akichukua MVP Tanzania NBC Premier League msimu huu?
Inshallah kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Unawaahidi nini mashabiki wa Azam FC kuelekea msimu huu wa NBC Premier League 2024 2025 kwa mwanzo mbaya ambao umeuanza mpaka sasa?
Sidhani kama ni mwanzo mbaya. Yeah, haimaanishi kuwa basi ukidraw mechi mbili ndio basi au utafanya vizuri. Unaweza ukadraw mechi mbili pia na ukawa bingwa. Kwa hiyo mimi nawaahidi mashabiki wa Azam waje kuisupport timu yao, ndio timu yao. Kama msimu uliopita waliweza kushika nafasi ya pili, basi msimu huu inawezekana kushika nafasi ya kwanza inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Utofauti wa msimu uliopita na msimu huu ni upi? Maana msimu uliopita mlikuwa mmeanza vizuri kwa ushindi, lakini msimu huu mmekuwa mkiambulia sare.
Msimu uliopita sikuwepo, lakini kwa historia au kwa takwimu ya msimu uliopita kwa walianza hivi hivi. Yeah, na wakashika nafasi ya pili. Kwa hiyo inawezekana kwa kama walishika nafasi ya pili, basi msimu huu inawezekana, tunaweza inshallah kushika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza I mean.
Unatamani kuchezea klabu hizi mbili, Simba au Yanga?
Kila mtu anapenda kizuri eti. Yeah, hakuna anayependa kitu kibaya. Kwa yeah, kila mtu anapenda kizuri.
Ikitokea
Ikitokea
Ofa zikija.
ukaitoa ofa mbili hapo, klabu ya Yanga na klabu ya Simba, na wote tuseme dau likawa moja, wewe kama Saadun utaenda wapi?
Hiyo watajua management yangu.
Sasa wewe kama mchezaji, siku ile ya kuchagua ambao mwenyewe unataka, maamuzi yako pia ni muhimu.
Kwanza uzuri mimi si decide kitu mwenyewe, na management yangu na familia yangu. Kwa hiyo siwezi tu kitu nika decide mimi mwenyewe. Kwa hiyo lazima nikae chini na management yangu na familia yangu.
Mchezaji gani hapa Tanzania anayekukosha zaidi katika ligi?
Wengi wapo, wengi sana.
Tajie mmoja ambaye anakukosha zaidi, ambao ndio kwako kama role model ambao unamtazama.
Wengi sana.
Tajie mmoja.
Kama mmoja ni shida, watatu.
Ambao wanani inspire. Wapo wengi sana wanani inspire.
Nasema mimi labda natamani nije kama Aziz Ki, au mimi nataka nije kuwa kama Chama, nataka nije kuwa kama ni nani katika ligi yetu hii Tanzania.
Wapo wengi sana.
Tajie watatu, hata mmoja.
Wengi sana wapo.
Hata mmoja.
Wengi sana. Siwezi kumtaja tu mmoja, nao wengi sana ambao wanani inspire.
Basi tutajie hao wengi.
Sasa siwezi kuwaorodhesha wote.
Nassor Saadun, neno lako kwa mashabiki wa Azam.
Watuombee kheri na waje kutusupport, na inshallah msimu huu tutafanya vizuri.
Utofauti wa Saadun aliyekuwa KMC na Saadun ambaye yupo hapa Azam ni upi?
Utofauti mkubwa.
Naweza kututajia tofauti wake ni upi, mabadiliko?
Sisi wachezaji kadri tunavyoendelea kucheza na kukua tunabadilika. Azam timu kubwa, kwa hiyo tunaendelea kudevelop na kukutana na vitu vipya. Yeah.
Mara ya kwanza unaambiwa unakuja kuchezea Azam, Ulijisikiaje kama wewe shabiki? Tuelezee furaha yako na
Furaha kubwa. Azam timu kubwa East Africa na Afrika nzima. Azam timu kubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, katika maisha kila mtu anapenda kufanya kitu zuri, kitu kizuri au anapenda kupata mafanikio mazuri. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana.
Labda kale kamshangao nini furaha, ukashirikisha familia, ukapiga simu marafiki, mimi nimeambiwa bana niende Azam.
Lazima ufurahi. Azam timu kubwa, lazima nilikuwa na furaha sana. Yeah.
Saaduni wa ndani.